Mtandao wa utetezi wa haki za binadamu Tanzania umeishauri serikali kutafakari upya maamuzi yake ya kuzuia serikali za mitaa kushirikiana na asasi zisizo za kiserikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali mpaka idhini ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Bwana Onesmo Olengurumwa ni mratibu wa mtandao wa utetezi wa haki za binadamu Tanzania. Amesema mashirika yasiyo ya kiserikali yameanzishwa kwa mujibu wa sheria za nchi unaotokana na ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa uhuru wa kushirikiana na kusisitiza endapo serikali itasimamia maamuzi hayo, asasi hizo zitakufa kabisa.
Amri imetolewa bila ufahamu wa kutosha kuhusu aina na michango ya asasi za kiraia Tanzania. Pengine wao walitegemea waone shule, waone vyoo, waone mabarabara zimejengwa na asasi za kiraia bila kujua kwamba asasi zingine ziko kwa ajili ya kunoa vichwa watu tu, basi matokeo yake ni kwenye vichwa vya watu. Tatu, kuna uwezekano mkubwa wa serikali za mitaa kutafsiri vibaya amri ya naibu katibu mkuu na kwa hiyo kunyima NGO au asasi za kiraia uhuru wao wa kufanya kazi kwa uhuru popote nchini.
Lakini pia tunaiomba kabisa serikali kwamba amri iliyotolewa na naibu katibu mkuu ifutwe ili kuruhusu ushirikiano thabiti kati ya asasi za kiraia na serikali za mitaa juu ya masuala ya mipango yao wenyewe ikiwa hawavunji sheria za nchi. Lakini pia tunamuomba naibu katibu mkuu TAMISEMI aitishe mkutano wa pamoja na wasajili wote wa asasi za kiraia pamoja na wawakilishi wa asasi zisizokuwa za kiserikali.
Maamuzi ya kuzuiwa kwa asasi zisizo za kiserikali kushirikiana na serikali za mitaa yamefikiwa baada ya serikali kudai asasi nyingi zimekuwa na matumizi mabaya ya fedha zinazotoka kwa wafadhili, ikiwemo kuzitumia bila kufikiwa kwa malengo yanayokusudiwa kutokana na ubadhirifu, hali inayofanya kutokuwa na matokeo chanya kwenye miradi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu Kanda